Wanaume oye!
Oe!
Wanaume oye!
Oe!
Nadhani mpaka sasa nimegongelea nondo za kutosha kwenye vichwa vyenu. Si mnanielewa?
Tunakuelewa.
Yani sitegemei sasa hivi kuona wanaume mliopo humu ndani mnaenda kuendeshwa tu na vitu vya kijinga, mnakakaka, mnatumatuma nauli ovyo, mpo tu mnaendeshwa endeshwa tu, mnajiita watoto wa mjini, lakini wapi tu na nyinyi mnaendeshwa tu kama mavichaa. Kwa mpaka sasa hivi nina imani hata kama mkitoka humu mnaenda kule mnakuwa mawakala wengine, unakamata moja mawili watatu, unashauri, unamleta, mpaka maisha yanaenda, tunakuwa wengi nini, tunabadilisha maisha yetu na maisha yanaenda. Si mnanipata hapo?
Mwenyekiti samahani. Nilikuwa nataka nijue kidogo. Huko unapokaa una mke au una familia? Yani nilikuwa nataka nikujue vizuri mwenyekiti. Maana nakujua tu ni Mchaga, nimesikia vitu vyako, madini yako. Vipi kuhusu upande wako wa maisha wewe?
Yesu na Maria, kijana unanirudisha nyuma. Asa mke atoke wapi? Watu wenyewe wanapendela kama mfuko. Unategemea sasa mimi nifanyeje? Yaani nijikamue nibaki mifupa wakati kila mtu ana wazazi wake na kila mtu hajajizaa. Mimi sina mke kama nilivyosema, na kama nyumba ya urithi ya babu yangu, na kila kitu cha urithi. Sijajenga, sijafanyeje, mimi nakula tu maisha. Nachokipata mwenyewe nakula, sikipeleki chochote wala kwa toto la mtu. Si unanielewa?
Kumbe ana mke.
Huyu ndo mwenyekiti sasa.
Hapa mwenyekiti tumepata. Kuona ise. Yani huyu mwenyekiti na ubahili na mwenyekiti umeendana na Uchaga umo umo. Ise.
Mnashangaa nini eti? Iko ndo chuma cha Mjerumani. Mimi ndo naishi misingi yenyewe. Si mnanielewa?
Ndio.
Haya. Kingine ni kwamba kwa kuwa idadi yenu naijua na mwanzo ni mzuri. Mwanzo ni mnini?
Mzuri.
Sasa kwa sasa itabidi niwaache, niende na mimi nikatafuta chochote kitu. Wakati huo na nyinyi mkienda, muwe mawakala wazuri, mwende mnavuta moja moja, mnawashauri, mkikuta boya unalipiga maneno linavumbuka, linakaa sawa, mnaleta, tunajaa humu, tunaunda umoja wetu. Kwa sababu lengo la mimi kuwakusanya hapa ni nataka tuunde umoja wetu ambapo kitakuwa chama cha wanaume au umoja wa wanaume. Ndo nilikuwa nafanyia kazi na katibu, nikaona tutaita UWABATA, lakini kwa kuwa hatua ni bado, lakini nataka mkusanye watu na nini, ili mradi pale tukiwa wengi namba zikisaidia, basi tunaweza kuunda moja kwa moja umoja wetu. Si mnanielewa?
Ndio.
Basi nawatakia siku njema. Yani leo mbona nimeatimba? We Latifa! Latifa, fungua mlango. Latifa we. Mimi mmewe Latifa, fungua mlango. Leo. Sijitakuwaje leo yani huyu mke mdogo huyu. Yani bora hata yule mke mkubwa ise. We Latifa we. Huyu hanijui vizuri huyu. Laweza ongeza mlingoti mwingine mie. Na nichukulia poa nilivyo cheupe hii maji ya moto. Mtoto nalipa. Huyu subili anijui huyu. We Latifa we. Jifanya sikii umelala, mwanaume wako yupo nje. Huyu hanijui vizuri huyu. La haula, huyu hanijui vizuri huyu. Ni Latifa. Kumbe alikuwa nje huyu. Usinikunjie uso weye. Haya maelezo haraka haraka. Ulipeleka wapi hiyo miguu yako? Na ulivovaa hivyo unatoka wapi usiku huu?
Nawe nikuulize, ulikuwa wapi mume wa mtu usiku huu badala uendani na mkeo?
Yaani nakuuliza Latifa, unadiliki kufyatua mdomo wako waniuliza mimi we kama nani? Watoka wapi sasa hivi? Latifa, usinitolee mimacho. Jibu swali, takamata shingo lako tapeleka kwa mke mkubwa kapikie supu. Sijui wanielewa weye.
Usinitishe Haruna. Wewe wezekani unaondoka, unaniacha mimi hujaniacha chochote, alafu usiku huu huna hela, umeondoka umeenda kwa mke mkubwa, unategemea mimi nikae ndani tu kama vile tambala bovu? Niliondoka nilienda kulikoendeka.
Aha, kwa Latifa washindana na mumewe, si ndio? Kwa mimi nikiondoka na wewe wafyatuka. Kwa ina maana wote wanaume humu ndani, si ndio Latifa?
Yawezekana wote wanaume. Kwa sababu wewe waondoka, huniachi chochote, unihudumii, nikikuomba hela wanipa buku. Muda mwingine wanipa jela, mwingine hamna kitu. Unaondoka unaenda kula, mimi unaniacha hapa peche, unaniacha kapa. Ulitegemea nini? Ukifyatuka na mimi wafyatuka. Hapa ngoma draw. Wanitumbulia mimacho nini? Kipi kipya? Au ndo waniona leo hivi? Tuna miezi mitatu. Huja kuniona hivi? Wanitumbulia mimacho. Kipi kipya hapo mbele yako?
Yaani ulivovaa huonekane kabisa kama binti wa Kiislamu, alafu na ulikotoka huko mtoto wa kike ulivovaa hivi yaonesha rasmi kabisa wewe ulitoka kwa mtu mwingine, kama sio mtu mwingine basi ulitoka kumbi za starehe.
Aha, na wewe waonekana washiba. Si umetoka kwa mke mwenzangu, mke mkubwa. Basi na mimi jua nimetoka kwa mwanaume mwenzako. Washangaa nini wewe? Umeona draw inavyouma? Wote pointi moja moja. Watoka kule na mimi natoka huku. Wote twakutana hapa. Una lipi la kusema Haruna weye?
Itoshe kusema nishachapiwa mie. Mtoto mwenyewe nimemchukua juzi tu mbichi. Walishabaluza jamani.
Ubahili wako ndo wakuponza weye. Mwanaume bahili, na sio mimi tu. Utachapiwa mpaka mke mkubwa yule. Si unanielewa Haruna?
Ya halabi roho yangu. Latifa wewe kuniambia maneno haya. Tena mke mdogo ambaye hujui hata mambo mengi, tayari ushaanza kuruka mbungi namna hii. Latifa weye. We Kimburu, si unijibu swali sasa. Unakaa hivyo na unamaanisha nini sasa? Unatoa macho wakati nimekuuliza swali. Kwa nini kupiga simu ulipopeleka kule mifito zako huko?
Mwana wane. Baba, simu yangu sikwenda nayo ilikuwa haina chaji, halafu inasumbua betri. Kwa hiyo wakati naondoka nikasema niichomeke chaji. Sasa nilipopitiwa kuja hivi na kina Cheni nilifyatuka nikaisahau. Kwa nilienda kule nikiwa mimi kama mimi.
We mama Karunte, unasikia utumbo wa mwanao? Kwamba alifyatuka akaacha simu chaji sijui inasumbua betri. Haya, alipokwenda huko si kwa kina Jeni huko, huko nyumbu wenzake kwa kina Jeni huko, nao walikuwa hawana simu. Au mnaungana na mwanao umempeleka huko kwa Jose huko.
Baba hapana, sikwenda kwa Jose. Nilianza kwa Jeni. Kweli tena nilikuwa kwenye sherehe huko kabisa, yani sijui kabisa hata yuko wapi. Yani sijui, nilikuwa kwa Jeni. Hii bebe nankoi. Baba Karunte, nadhani umemsikia mwenyewe mwanao. Mimi siwezi kuungana na mwanao tukaanza kushorodea ujinga. Yaani mimi nimshorodea mwanao kumpeleka kwa Jose. Ni ujui kabisa ni jinsi gani mimi yule kijana namchukia. Yaani simpendi yule kikaragosi, simpendi, yani nikimwona natamani nimtafune kabisa, nimlie na ugali yule kijana yule.
Sasa ndo mwendo huo huo sasa. Wewe utajuaje kama mwanao ameondoka kaenda kwa Jose huko? Kama tu anaondoka na huna taarifa na we ni mama yake. Huna taarifa anaondoka, baadaye anasema sio alikuwa kwa Jeni na wewe unasema si unamfahamu Jeni sijui nini. Swala sio kwamba wewe kumjua Jeni. Je, wakati anaondoka hapa alikuwaka?
Baba, punguza mahasira kidogo. Ni kweli niliondoka hapa bila taarifa, lakini ukweli ni kwamba nilienda kwenye sherehe kwa rafiki yangu Jeni. Sikuenda kwa yoyote, kwa mwanaume yoyote, wala hata huyo Jose mnamsemea Jose. Kwanza hata sijamuona miaka hata 4 huko, si mingapi. Jamani, mimi nilikwenda kwa Jeni, sikwenda kwa Jose. Jamani, labda tu ni kwamba sikutoa taarifa wakati naondoka, lakini sikuenda kwa Jose.
Usitiriki kuniambia nipunguze hasira, nyumbo wa kike wewe. Tena nakwambia hivi, nikicha kukuona na huyo Jose, nakwambia huyo Jose atamkamata, nitamkamua na atatoa maziwa. Nakwambia wewe nitamlia ugali, nakwambia. Wale wako nikuje kumuone na huyo Jose.
Nikija kumuona kikaragosi na wewe, nakwambia wote nyinyi nitawakatakata, nitawawekea mchuzi, nitawalia ugali. Si unanielewa wewe nyumbu wa kike wewe?
Jameni, tutaliwa na ugali tena. Huyu baba huyu.